يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, shukrani zote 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 zinazomstahiki yeye kushukuriwa. Shukrani ni ibada, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yashkuru Allah man la yashkuru nas, hawezi kushukuru Allah yule asiyeshukuru watu. Kwa hivyo shukrani ni ibada, na shukrani ina masharti yake. Shukrani ni ile neema uliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, an tasta'milaha fi ta'ati Allah, kuitumia ile neema uliyopewa na Allah uitumie katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio shukru. Kuna shukru neema walhamd. Kuna alhamdu, mtu ameshiba tu alhamdulillah, na kuna shukru ambayo neema uliyopewa na Allah uitumie katika kumtii Allah. Una nguvu zako, tumia katika kumtii Allah. Una mali yako, tumia katika kumtii Allah. Hiyo ndio shukru. Na kuna hamdu, umeshiba, umetia kijiti mdomoni, unakonoa konoa nyama, wasema alhamdulillah. Sasa kazi imeisha. Haishi hivyo, lazima neema uliyopewa unakuja kuishukuru. Walshukru ammu min alhamd, shukrani ni kubwa kuliko himdi kama wengine wanavyosema. Kwa hiyo takiwa mtu atumie shukrani kumshukuru Allah katika jambo lolote. Kwenye afya tumekuja msikitini, hiyo ni shukrullah katika neema uliyopewa na afya, ukatekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tumtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, rahma na amani zimshukie. Tumtakia rahma na amani mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Nina mada leo inafanana na mada niliyozungumza msikiti wa chini. Kuna wengine labda waliswali kule wakaipata, lakini nimeona kwamba ni vyema kwa sababu ni janga la taifa ambalo linazidi kusumbua watu au inaenea kwa watu wanadamu mbalimbali. Kuna wengine wanashukuru na kuna wengine wanaumia. Na Mtume alayhi salatu wasallam katika desturi yake alikuwa akipata janga lolote, ima amehuzunishwa na jambo, anasema alhamdulillah ala kulli hal, namshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hali. Alhamdulillah ala kulli hal. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Yoyote anayemtarajia Allah na siku ya mwisho, katika kilelezo unatakiwa haige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa akipata jambo lolote lamsumbua nafsi, stress yoyote, kwanza alikuwa anaingia kwenye swala ya swali, alafu hali ya kuzungumza anasema alhamdulillah ala kulli hal, namshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hali yoyote. Khutba nilizungumza msikiti wa chini, kwa wale walioswali naona wengine wako hapa, nilizungumzia kuhusiana na asbabul qahd, VISABABU VYA UKAME DUNIANI, drought. Kinachosababisha ukame kuingia duniani ni nini? Watu wamezungumza mengi sana, wataalamu wa mimea, wataalamu wa anga, watu wamezungumza mambo mengi sana, lakini hiyo ni tisa, ijtihad min indi anfusihim, ni jitihada kutoka kwao. Kullun yadlu dalwa, Kila mmoja anajaza ndoo yake kutokana na kila alicho nacho. Wanafasiri watazungumza, wanasayansi watasema, wataalamu wa hali ya anga watazungumza, lakini mwisho 9 hiyo 10 tunarejea kwa Allah. Allah atasema nini na mtume wake sallallahu alaihi wasallam asema nini kuhusiana na janga hili la ukame, au tunasema drought, au maji kukosekana ulimwenguni. Ni nini tatizo sugu? Kwa wale ambao hawakusikia hotuba hii na wale waliosikia bado ni kheri kwao, wanazidi kuongeza kheri zaidi. Hii ndio mada yangu leo, na kama kawaida ukurasa haikosi. Kuna baadhi ya watu ukizungumza kwa kichwa wanakuambia maneno matupu, mpaka ulete kurasa ndio waamini kwamba haya maneno yanatoka kwenye kitabu cha Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Janga la taifa, maji yamekosekana, watu wanalia. Sisi tukiwa na maji hapa, wengine hawana maji. Na maji ni neema, na maji ni katika jambo ambalo binadamu hawezi ishi wala wanyama. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, tumefanya maji kutokana na kila kiumbe kupata uhai duniani, kila mnyama, kila mdudu. Ukija muona yuanywa, basi kuna njia nyingine, huenda yuala chakula, kisha kwenye kichwa ubongo lake Allah ana create, anatengeza maji kutokana na vyakula vile, kisha yuanywa. Mengine mtu anakuambia hajawahi ona panya kinywa maji, hujaona wewe. La takun kama Ali bin Abi Talib atuambie, la takun liman idha jahila shay'an ada, usiwe miongoni mwa wale watu ambao wanapokuwa hawajui kitu wanafanyia wadui. Kama hujui usifanyie wadui. Ali anasema usiwe miongoni mwa watu ambao wanapokuwa hawajui chochote ama hawajui kitu wanafanyia wadui. Na wengine wanasema annasu a'da'u lima jahilu, watu ni maadui kwa kila wasichojua. Ah, yule fulani sio daktari nzuri, yeye hajui lakini anamkosoa. Ah, yule shekhe hajui khutba bwana, yeye hajui na anakosoa. Annasu a'da'u lima jahilu, watu ni maadui katika kile wasichokijua, hawana utaalamu nao, wanafanyia. Ule dereva rafu sana bwana, yeye hajui kuendesha gari lakini anamkosoa dereva maskini. Yule ana leseni labda miaka 5, 6, 7 na yeye hana habari. Kwa hivyo sikiza maneno haya vile tunataka kuzungumzia sababu kuu ya kuleta ukame duniani ni nini? Je, ni hali ya anga? Je, ni miti iliyokatwa na watu wengi duniani? Inawezekana kwamba mvua inavuta miti inavuta mvua vile wataalamu wanasema, lakini kuna sababu zingine kubwa kuliko miti duniani. Ukienda kama Sudan, mvua hamna, lakini inanyesha. Inanyesha vipi? Bifadlillah, mutirna bifadlillah wa rahmatihi, tunapata mvua kwa fadhila ya Allah na rahma zake. Hata nchi ambayo hakuna mti, lakini mvua inanyesha mpaka unaona kuna faidhan, maji yanasomba manyumba yanaenda. Inatoka wapi mvua hii? Kama mti ndio inaleta ama ni sababu? Ni sababu. Lakini Allah akipanga, hata kama miti yako na amepanga hamna, hamna. Walidhalika lazima tuwe wenye kuangalia ni sababu gani ambao imesababisha ukame umejaa duniani leo, watu watamani maji na yaji. Asbabu alqaht, sababu za ukame. Qahtun ni ukame, drought. Sababu ni nini? Allah anatupenda sana, raufu biibadi. Allah ni raufu, mpole, mwenye huruma na waja wake. Watu hawezi kukosa maji na Allah yuwaona. Bila shaka kuna jambo ambalo tumelitenda na Allah halipendi hilo jambo. Kwa hivyo walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar la'allahum yarji'un, tutakuja waonyesha wanadamu duniani hapa adhabu ndogo kabla adhabu kubwa, ili wapende kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, ukiona jambo lolote liko katika shida, watu wanatafuta matatizo, narji ila anfusina, tunapiga msasa nafsi zetu kujiangalia kwamba labda kuna jambo ambalo lina matatizo. Allah anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lao watu wangeamini waliokuwa kwenye kijiji fulani wakati ule wa zamani na hata hivi sasa wangeamini Allah na wakawa na uchaji wa Mungu, la fatahna alaihim barakat minas samai, tungewafungulia baraka za mbinguni. Baraka za mbinguni ni zipi? Ni mvua. Mvua inapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amefungua barakati, baraka kutoka mbinguni, mvua inanyesha. Wal ardh, na pia akafungua baraka za ardhi kumea mimea duniani. Walakin kadhabu, lakini wanadamu hawa walikadhibisha mitume wote, wakakataa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale waliopita, na sisi umma khasa ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pindi watu wanapokwenda kinyume na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama baadhi ya watu wanapopeleka kwenye mahakama ya kadhi kuweza kuwahukumia mambo yao, binti yochukua moja au nusu ya kijana akataa, asema twende kwenye mahakama ya dunia, hapa hakuna haki. Kwa hivyo kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala amekataa, ataka mambo Chini wakaandika kwenye mikono yao, mambo yake bonwasa bonwasa. Katiba chetu unaandika kwa mkono, lakini hadha min indillah, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala la yadhlimu ahadan, hawezi kudhulumu mtu yote. Idhan lao hao jamaa walipokataa kufuata mambo ya Allah, fa akhadnahum bima kanu yaksibun, tukawaadhibu kutokana na yale waliokuwa wakiyachuma kufanya duniani hapa. Kwa hivyo tunaona kwamba jambo la kwanza la kuleta baraka kutoka mbinguni iman. Walau annahum amanu, lao wangeamini. Wal imanu huwa tasdiq, imani ni kukubali kitu. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairi wa sharri min Allah ta'ala. Kuamini mitume wote, vitabu vyote, malaika wote, na kuamini pia kuna siku ya mwisho akhira. Katika maisha yetu wanadamu, maisha yetu imegawanyika mara tatu. Inda almuslimin, kwa Waislamu. Hata kuna baadhi ya Waislamu ambao wanakataa mambo haya. Kuna firqa wadhala, kuna kikundi ambacho kimepotea kinaamini kwamba hakuna adhabu ya kaburi, wanaamini hivyo. Wanasema adhabu ya kaburi ni katika hadith ahad, hadith ahad imepokelewa na mtu mmoja. Kwa hivyo hao la yu'minuna bi ahadithi ahad, hawaamini hadithi ambazo imekuja. Kwa hivyo hawaamini kwamba adhabu ya kaburi iko, na ni watu ambao yantasibuna alislam katika firqa au vikundi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri vitatokea Uislamu. Alaikum bisunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Idhan ndugu zangu, katika njia ya kuleta baraka duniani hapa, mvua kunyesha, iman, watu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na baraka kutoka duniani ardhini hapa, pia kuwa na imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqwa, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale muamini Allah kisha wakafuatiliza wema. Kwa hivyo wema inafuatia imani. Unaamini kwanza Allah yuko, Mtume sallallahu alaihi wasallam haqqun, yuko kweli, alikuwepo na ni wa kweli, kisha unafanyia matendo mema. Hizi ni katika njia za kufungua baraka duniani hapa. Katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na kujua visababu vinavyoleta ukame duniani na mvua kupotea. An Abdullah bin Umar radhiallahu anhu qala aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, siku moja Mtume alayhi salam alikaa na sisi akatuangalia uso kwa uso, kisha akasema ya mashara almuhajirin, enyi kikundi cha muhajirin. Muhajirin wale waliotoka Makka kuja Madina. Enyi kikundi hichi, khamsun idha btulitum bihinna, mambo matano pindi mtakapopewa mtihani wa mambo haya matano, wa'udhu billahi an tudrikuhun, na najikinga na Allah mambo haya yasije yakawapata. Lakini wapo haya mambo matano yatawapata, basi mjue kwamba baada ya haya matano kishawapata, mmeyafanya, mtihani utakaokuja ndio haya tunafuata, tutazungumzia hapa. Haya mambo matano ya kwanza, lam tadhharu alfahishatu fi qaumin qattun, haitodhihirika uchafu wa zina kwa jamii, haitodhihirika milele uchafu wa zina na liwat, mambo kufanya wanaume na wanaume wanaonana kiwiliwili na wanawake na wanawake wanaonana kiwiliwili, ambao Waarabu wanasema as-sihaq, wanaita sihaq. Haya yote ni haram. Laana Allahu rajula, amelani Allah subhanahu wa ta'ala mwanaume yote anayefanya tendo la ndoa na mkewe wa halali na akamwendea kinyume na maumbile, akafanya naye kitendo ambacho Allah hataki. Kufanya kitendo kinyume na maumbile ni kufanya watuhunna min haythu amarakumullah, tendeni wake zenu mfanye nao tendo la ndoa pale alipoamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo mtu atafanya matendo haya ni miongoni mwa visababu vinavyoondosha mvua duniani na watu wanapata matatizo. Na vile vile wanaume na wanaume, kaumu Lut, miongoni mwa visababu vinavyoleta matatizo duniani. Walfahisha walyuqsadu bidhalika azina, uchafu wa uzinifu ulioenea katika ulimwengu. Ila Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatta yu'linu biha, hiyo uchafu wanaendelea kufanya kisirisiri na wakawa tena baadaye wakafanya ayanan mbele ya watu, hatta yu'linu biha, mpaka waidhihirishe, wakawa wanaitangaza. Mtu anaenda binti wa mtu bichi, amemshika mkono hivi, hajali ni mtoto wa mtu, anakaa kwenye jua na bikini, mtoto wa kike, wa yu'linu biha, wanaitangaza wazi wazi. Uchafu kama huu utakapokuwa umedhihiri katika ulimwengu, ndugu zangu Waislamu, wakati huo Mtume alayhi salam anasema illa fasha fihi muta'un, ila itaenea kwa wao maradhi ya ta'un, maradhi ya kuambukiza kama AIDS, kama nini, kama vile kipindupindu, kama corona na zinginezo. Hii yote inakuja ila bifahisha. Na Mtume alayhi salatu wasallam, alhadithu sahih, anasema maneno haya, mtakaofanya machafu duniani ikawa machafu haya yameenea, wala watu waone haya, wapita barabarani na watu wafanya matendo haya kwenye mti.
Mti umeegemea kwenye mti na barabara watu wapita, hata yu'linu biha, mpaka wakawa wanaitangaza waziwazi bila kuficha. Matendo haya yatakapokuwa yameenea, ndugu zangu Waislamu, kila ambacho kinafuatia kitakuwa watu watapata taun, maradhi haya kama kipindupindu, kama corona, kama AIDS, maneno haya maradhi ya kuambukiza. Wal aujaa, na njaa, njaa itaenea kwa watu. Hivi sasa kila mmoja yualia, kila mmoja yupata matatizo, bali watajua sababu ya matatizo haya duniani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fahisha itakayoenea ulimwenguni na watu wanaona wamenyamaza, adhabu itakayokuja, al-uquba ta'ummu al-jami', adhabu inaenea kwa watu wote. Kisha siku ya Kiyama watu watafufuliwa kutokana na nia zao. Hata kawa Aisha radhiallahu anha anauliza Mtume alayhi salam, anuhlaku fina salihun, je, tutaangamizwa na ndani yetu kuna watu wema? Mtume anamwambia naam, idha kathura al-khabath, machafu yatakayoenea watu wote wataangamizwa, hata watu wema watakuwa ndani. Lakini kisha siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kufufua watu kutokana na nia zao zilizokuwa sawa na njema. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, njaa ambayo tunaona hivi sasa sababu yake ni nini? Ni fahisha, machafu haya tunayofanya ama watu wengine. Na haya majanga ya njaa na maradhi haya, allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, maradhi haya hayajawahi kupitia kwa waliopita zamani. Maradhi ya ukimwi ilikuwa hamna, kwa wale wazee waliokula chumvi wanajua hakuna maradhi haya yaliyokuwepo zamani, kwa sababu ilikuwa hakuna machafu mengi duniani. Lakini sasa hivi maradhi yamekuwa mengi sana, na watu wengine haogopi Allah, anajikinga na mipira haya, anasema kwa sababu maradhi ni mengi, acha nijikinge. Allah subhanahu wa ta'ala yuwaona, na haya ni matatizo ambayo mtu mmoja amefanya ama watu wengi watano 10, na matatizo yanakwenda kwa watu wote maskini. Pengine mtu anafanya dhikri yake nyumbani msikitini, na kila kienda nyumbani hana chakula. Limadha? Bisababi hadha taghut, sababu ya huyu mujrim anayefanya matendo haya machafu. Hiyo ni Muislamu au sio kwa Waislamu, japo kwamba wale tayari hukumu yao ni dunia tu. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin, kama wanavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Je, tufanye Waislamu na wasiokuwa Waislamu wako sawa? Lakini sisi ambao Waislamu tuwe na maadili njema. Kwa hivyo hii ni nukta ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala atakuja leta maradhi ambayo hayakuwepo zamani, kwa sharti watu wanafanya machafu ya zina na zinginezo. Jambo la pili ambalo linasababisha ukame duniani, lam tadhhar, hiyo tumesema, walam yanqusu almikyala wal mizan, na watu hawakuacha kuendelea kupunguza mizani na kilo kwenye biashara zao. Wale ambao wanapunguza mizani kwenye biashara zao, wailul lilmutaffifin, wale wao wale wenye kupunguza mizani au kilo. Anapoenda kununua kwenye factory imejaa, anapoleta kwenye duka lake yapunguza. Kumbuka kwamba hii ni adhabu kali mbele ya Allah, na hii ni sababu ya ukame duniani, upunguzaji wa kilo. Jamani, wale ambao wanapunguza mizani wanapuuzia watu, hii ni miongoni mwa vitu vinavyoleta adhabu duniani au ukame na njaa. Akienda kununua ile pishi au gorogoro, anaipiga ndani, kisha kitia imejaa. Sasa yule aliyenunua aenda nyumbani, amenunua kilo moja maskini, akifika nyumbani anapata ni nusu. Anaanza kutoa lawama mdomoni mwake, duka mtu fulani jamani, duka ya mtu fulani jamani, siku hizi bwana anapima kidogo sana. Kumbe maskini pale ambapo unaenda kununua iko sawa. Hii ni sababu ya kuleta ukame duniani, upunguzaji wa mizani wafanya biashara, iwe ni mchele, iwe ni sukari, iwe ni unga, pima kama ulivyonunua. Wa illa, hiyo ndio sababu ya sisi kupata shida, maji hamna duniani wala hamna chakula, bei zimepanda sokoni kwa sababu ya sisi wenyewe, bima kasabat aydihim wa ya'fu an kathir, mikono yetu ndio imetuma na kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo ikiwa mizani tunapunguza kilo kwenye biashara zetu, ni sababu ya kupunguza mambo kama hayo. Illa akhadhu bisinin, Mtume alayhi salam anasema watapatikana na nini? Ukame duniani, wa shiddat almu'na wa jawr alsultan alayhim, na pia watapata kiongozi mjeuri, watapewa adhabu mara mbili, ukame duniani kwa kupunguza mizani kwenye biashara, na pia vile vile watakuja kupewa kiongozi mjeuri. Jauru sultan, mkimwambia hasikii la mwadhini wala mchota maji msikitini. Na pia vile vile hawa ni sawa, awe kiongozi wa Kiislamu au asiyekuwa wa Kiislamu, mjeuri kiongozi wenu, sababu ni sisi wenyewe tunapopima mizani yetu kwenye duka, kwenye wapi, twapunguza. Allah anapiga anatuletea adhabu ya nini? Ya sultan jaur, kiongozi ambao ni mjeuri. Na pia vile vile tunapata ukame duniani, hamna chakula. Naenda haraka haraka sababu ya muda. Na vile vile ndugu yangu, Nukta ya tatu, walam yamna'u zakata amwalihim, na pia wanadamu hawataacha kuendelea kutoa zaka ya mali yao. Zaka na zaka si kama mchezo tunaofanya maskini. Siku ya Ramadhani mtu anatoa 1000 anapea mtu ati nini zaka yangu? Zaka nini? Hiyo ni zaka 1000 jamani. Zaka hata yahula alaiha alhaul, mali yako izungukwe na mwaka, alafu ipigwe mnada, kila mali ulionayo unachukua kitu unapatia mtu. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, Allah amefadhilisha baina yenu. Kuna wengine wana uwezo zaidi, wengine hawana. Na Allah anasema wale wana uwezo wapatie wasiokuwa na uwezo, alafu watakuwa sawa, wa hum fihi sawa, watakuwa sawa sawa. Lakini ubakhili tulionazo siku hizi, mtu anaona kwamba kijana jana anauza mahindi barabarani, leo ana gari lake amepark, anataka kuwa kama sisi. Lazima tumnyanyase huyo. Kuna kutoa. Na hii ndio imepelekea watu mpaka wananyanyasa watu kwenye biashara yao. Mtu anaweza kukulipa mshahara sawa sawa, lakini anakudidimiza makusudi kwamba usiwe kama yeye. Mani razzaq, nani mwenye kuruzuku? Huwa Allah. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha. Allah anapeana ufalme amtakaye. Kwa hivyo hata umnyanyase mtu, lakini alikopangiwa na Allah itafika tu, siku moja itafika. Kuna baadhi ya watu wanakasumba hiyo, hataki kumpa mtu hali nzuri, ale kuku kama vile hii, wala ataka mtu ale omena kila siku jamani, na ana uwezo kumpa na amemwajiri huyu. Ukimpa pesa nyingi atakuwa mjeuri, kama tumetoa darasa hapa. Ukimpa hela nyingi atakuwa mjeuri, atalala hata kuja kazi, atakunywa pombe, pombe yake mwachie aje kule, lakini haikuhusu wewe, inakuhusu ni kumpa mshahara wake. Hivyo ndio ilivyo watu. Idhan watu watakataa kutoa zaka ya mali yao, illa muni'u alqatar, ila watazuiliwa mvua. Katika sababu ya kuzuia mvua duniani ni watu kukataa kutoa zaka, na watu hawatoi zaka katika mji, na wale ambao wanapewa pia waogope Allah subhanahu wa ta'ala. Itakao upewe uende ufanye biashara yako, kesho utoe wewe, sio kila siku. Yadul ulya khairu min yadi sufla, mkono wa kupeana ni bora kuliko mkono wa kupokea. Na hii ni matatizo. Zakatul fitri mtu ameweka kama mpaka baada ya Ramadhani anafungua biashara ya duka lake kwa mali aliyopewa Ramadhani, anakusanya tu. Umepata bado. Tuwe kama watu wa zamani, fi zamani Abdullah bin Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz, zama zake alikuwa wakipeana zaka mpaka wakipeleka kwa nyumba fulani watu wanakataa kuchukua, wameshiba na pia wanamwogopa Allah. Tushapata shekhe, lakini wewe unaletewa kila siku wachukua tu, wewe huwezi toa. Hii ni matatizo tulionayo katika mji wetu. Watu ni maskini, na maskini akipewa hataki kukubali, na mtajiri anampa kidogo, haimtoshi, anampa kitu laysa la yughni min ju'i, haimtoshelezi maskini, hawezi kala akashiba. Mtu kama ampatie shilingi 50, jamani, atarudi kesho, alafu utaanza kumsengenya huyu pia amezidi, afanye kazi, afanye kazi. Na Allah amesema anahitaji apewe, na yeye amekuja umpe, na unaweza unampa 50, jamani, itabidi atakusumbua kila siku. Mpe kitu, apewe masharti, afanye kazi yake, au mfungulie kibanda, hii ifanye kazi, usije kwangu tena. Na nilitoa mfano kitambo hapa kule Nairobi kule South B, mtu amekuja mgeni Mwarabu mmoja, yeye kufika mlangoni aona mtu yoomba, na hali zake alipoweka damu mguuni, Allahu a'lam. Yeye alipotoa pesa 70,000, 70,000, akampa mkononi mama moja hapa. Mama ameenda, kesho tena mama amerudi tena pale pale. Yule bwana akamuona yule mama tena, alitoa Allahi saqtulu, anasema nakuua wewe na bastola, nakupa 70,000 tena narudi hapa. Na hii ndio hali yetu, hata msikiti wetu wako hivyo hivyo, hata uende msikiti fulani hivyo hivyo. Mtu amepewa hakubali nimepata, na yule anayetoa pia anatoa kitu kidogo, maskini shilingi 50, mtu atakula nini? Itabidi kesho arudi. Kwa hivyo watajiri ambao wana uwezo wawe mtawasit, wawe kujua watu angalie ainu rahma, jicho la huruma, na wale wanaopewa pia waogope Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tushapata. Na wale ambao wanakataa kutoa zaka ya mali yao ndio sababu ya matar, mvua inyeshi duniani. Illa muni'u al-qatar min as-samai, ila watazuiliwa, mvua itazuiliwa kutoka mbinguni. Walaula al-bahaim, Mtume alayhi salam anasema kama sio wanyama, walaula al-bahaim, kama sio wanyama, lam yumtaru, hawangenyeshewa mvua duniani. Kama sio wanyama ambao ni innocent, hawana madhambi, hawafanyi haramu yoyote, Allah angenyesha mvua hata tone duniani, lakini kwa sababu ya wanyama. Angalia tahadhari hiyo, zaka ya mali utoi, Allah anazuia mvua. Na kama si wanyama angeleta kabisa hata tone, qatar tone.
Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Muda umeenda sana, sijui tutawachie njiani, yaliyobakia pengine tumalize inshallah siku nyingine, lakini acha tumalizie na moja. Walam yanqudhu ahda Allah, na watu tengua ahadi ya Allah. Hii nukta ya nne, hawatutengua tengua, yani kuenda kinyume au kuharibu. Allah anasema aqimu salah, na wewe huswali, simamisheni swala, wewe unaenda kinyume, kutengua ahadi ya Allah na ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa sallallahu alaihim aduwan, ikiwa watu watatengua ahadi za Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atatusalitishia, atatuletea adui min ghairihim fa akhadhu ba'da ma fi aydihim, Allah ataleta adui mwingine kuchukua vilivyoko kwenye mikono yetu, mali yetu. Kama mara ngapi watu wanalia, kuna tajiri mmoja kwenye serikali amechukua mali yangu, mali ya Waislamu imeenda, uwanja wa Waislamu ulikuwa sehemu fulani imeenda. Kwa nini naenda? Tunaenda kinyume na ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala na za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anatusalitishia adui kutoka kwa wengine ambao sio jamii yetu katika dini yetu, tunakuja kuchukua yale yaliyo kwenye mikono yetu. Mangapi yameenda tukiona? Unajaribu kutafuta lawyer, hakuna. Wanaenda kwa sababu kuenda kinyume na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tunayadharau kila siku. Allah anatusalitishia adui, na adui yule akija maskini inakuwa yachukua yaliyo kwenye mikononi mwetu. Kitu ni yetu, kitu chetu tunacho, lakini mwingine yuaja anatengeneza makaratasi feki nini na nini, anapata supporters kanuni mwake, kitu kinaenda yaliyoko ya yetu tunamiliki sisi kama Waislamu, lakini kwa sababu ya kutofuata Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuenda kinyume na kutengua ahadi hizi, basi Allah anatuletea adui mwingine. Naam, ndugu zangu katika imani, bado mambo mengi hapa, lakini kwa sababu nimerefusha kidogo, inshallah tukijaliwa siku nyingine tutakuja kuangalia asbabul qahd, visababu vinavyomaliza mvua duniani na watu kupata ukame. Nataja muktasari kwa yule ambaye amechelewa. Ya kwanza tumesema ni fahisha, uchafu wa duniani wa zina inazuia mvua, na Mwenyezi Mungu analeta ugonjwa mbalimbali za kuambukiza na njaa. Nukta ya pili tumesema vile vile kupunguza mizani kilo katika biashara yako ni sababu ya miongoni mwa sababu vya kukata mvua duniani. Nyingine tumesema kwamba kukataa kutoa zakaa ya mali ya mtu aliye na uwezo. Kuna zakaa na kuna sadaka. Sadaka ni mali ambayo haina kiwango maalum, hata 20 kupatia mtu ni sadaka, lakini zakaa ni mali inazungukwa na mwaka kisha ina kiwango maalum. Na vile vile kuenda kinyume na kutengua ahadi za Allah za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa sababu za watu kupata ukame duniani na njaa na maji kukosekana. Kwa hivyo ndugu zangu, yaliyobakia tano, siku nyingine tukipanda hapa inshallah taala tutakuja kumalizia tuone kwamba sababu ya kupata njaa duniani na watu kudhalilika hivi, unaenda kutafuta kazi na una madigrii zako na hamna lolote unalopata. Sio kwamba hakuna kazi Kenya, watu warudi kwa Allah, watu warudi, fafirru ila Allah, watu wakimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kulaumu binadamu tu, huyu jamaa amesababisha njaa iko Kenya, huyu amesababisha, watu wamemsahau Allah. Watu leo wanalaumiana wenyewe kwa wenyewe, huyu ndiye ameleta njaa Kenya. Subhanallah, mtu anaweza leta njaa? Njaa ni Allah analeta, na sababu ndio hivi, mpaka turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pindi unapokuwa unalia, pengine matatizo ni mengi, alhamdulillah ala kulli hal, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala, si binadamu. Wengine wanapigia wanadamu magoti, Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah, tukijaliwa siku nyingine tutakuja kumalizia nukta iliyobaki. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an azim. Wa